Bado tunaendelea kuripoti kutokea kanisa la Moravian Mabibo ambapo mwili wa Milton Lupa siku ya leo umeagwa katika kanisa hili. Kumbukwe Milton Lupa alifariki akiwa anatokea jijini Dar es Salaam kuelekea Dodoma ambako alikuwa akienda kuripoti katika kazi yake mpya ya mkurugenzi wa fedha makao makuu ya chuo cha VETA. Basi muda huu na kusogezea mmoja wa watu walioteuliwa na familia kwa ajili ya kutoa neno la shukrani, ambapo ameelezea jinsi ajali ambayo ilichukua uhai wa Milton Lupa, jinsi ambavyo ilikuwa.
Jana mimi nilienda Dumila, ofisi ya polisi, kuweza kuulizia first hand information juu ya marehemu. Kulikuwa na kijana mmoja pale askari, nadhani ana mawe matatu. Nikamhoji na nilijitambulisha, nikatoa vitambulisho vyangu nikajitambulisha pale, nikamhoji, akasema marehemu alipokuwa anatoka Morogoro karibu anafika Dumila, kabla tu ya Dumila, inaonekana gari yake iliyumba ikapamia na gari inatoka Dodoma ikapiga sehemu ya abiria. Kwa hiyo ile gari likageuka hivi, kukawa na gari ya jeshi nakuja, ndio ikaja ikapiga upande wake, ndipo akaumia. Walipeleka hospitali akiwa mzima, lakini baadaye wakapata taarifa kwamba amefariki. Sasa shukrani nianze kwa askofu mkuu na maaskofu wengine na mchungaji ambaye umeendesha ibada, kwa sababu umefanya jambo kubwa. Baada ya hapo, napenda kushukuru viongozi wa serikali including a member of parliament from Vwawa na viongozi wengine wote walioko hapa. Mzee Butiku bake sisi watoto wa mwalimu. Kwa hiyo mzee Butiku, nitaka kusema chama oye, lakini ngoja ninyamaze nisiseme. Yeah. Sasa tunashukuru sana kwa uwepo wenu na tunapata ushuhuda kwamba